Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kukutana na Madebe Lidai kwenye usiku wa tuzo za filamu Tanzania 2023. Ni kakaangu, mimi ni mmoja wa shabiki zake ambaye nawafuatilia sana kazi zake, lakini pia napendelea sana kufuata kazi zake kwa sababu huwa tunajifunza mule ndani. Kaka, habari yako?
Asante, lakini ndio mshindi wa filamu ya utamaduni leo Ni mimi.
Leo? Pongezi kwa.
Yani nimetangaza Utanzania.
Okay.
Mswahili nimeonekana.
Mswahili ni mmoja tu ameonekana.
Mswahili ni mmoja tu.
Okay. Na utaendelea kubaki huyu?
I said, na hapa nimesema neno moja kwamba ushiriki wa vita huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Ushiriki wa vita
huja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele.
Kwa maana ya kwamba Okay.
mimi bado ni Mswahili.
Na wao watakuja watagombana na wewe, watashindana na wewe, lakini wewe utabaki pale pale. Hapo sasa nimeelewa. Maana hii kauli muielewe vizuri, ina funzo kubwa ndani yake. Uko peke yako? Wifi yangu yuko wapi?
Mke wangu yuko ndani.
Kwa maana hiyo ulitoka mara moja.
Nimetoka mara moja kwa sababu ya dharura ya itifaki ya kiongozi, lakini maana yake bado hatujamaliza.
Niseme pongezi kwanza kwa kupokea tuzo ya utamaduni.
2019 nilikuwa mchekeshaji bora.
Okay.
Nikasimama katika Uswahili. 2021 akaja Joti, 2022 akawa Mkojani. Maana yake ni safu bado. Na mwaka huu nimefanya serious movie.
Yes.
Na nimekuwa ni mtu ambaye nimetangaza Utanzania zaidi.
Okay.
Filamu ya culture.
Na filamu ni filamu gani ambayo imebeba? Ngondo. Filamu ya ndoa ile.
Ngondo.
Sawa bwana. Tuizungumzie Ngondo ama tumzungumzie Madebe kwanza alafu Ngondo itafuata baada ya kutugea tuzo?
Vyovyote vile ambavyo unaona inafaa.
Tumzungumzie Madebe kwanza. Tuianzie usiku wa tuzo alafu tuje kwenye Ngondo. Usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania, una neno gani kwanza kwa waandaji wa tuzo hizi?
Waandaji wa tuzo hizi, kwanza niombe serikali watu wawekeze sana ili hizi tuzo ziwe na fedha kidogo. Kwa sababu hizi tuzo tunavyoshiriki kuna gharama zinapotea. Sasa tuzo kupewa trophy tu kwa watu wanaotoka mikoani na kwa haijakaa njema. Kwa hiyo inawezekana ni mipango haijakaa sawa, ila tuzo zinazofuata tuiombee serikali sasa iweke kidogo alau walau ili na sisi tujifute machozi. Ingawa inawezekana ukawa na connection nyingi na vitu vingine na sisi kutupa motisha kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho naomba niwaambie serikali kama itawapendeza.
Lakini pia kwenye hizi tuzo zetu kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vimepungua kidogo, ama kuna marekebisho ambayo unatamani serikali ifanye jambo ili hayo mambo yanyoke. Ni marekebisho gani ambayo unatamani yawepo kwenye tuzo za 2024 ziwe tofauti na hizi ambazo tuko nazo sasa hivi?
Cha kwanza kuwe na serious katika kupiga kura. Mambo yapo digital. Na kwa mfano kama hapa tulikuwa na waziri ndugu yetu Bwana Nape Nnauye kaka yangu ambaye yupo katika waziri wa habari na masuala ya utandawazi. Kimsingi kila kitu kiwe hewani ili tuone tunavyofikia hatua kupiga kura, basi ile kura zionekane kama walivyofanya maeneo mengine. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana walizingatie katika tuzo zijazo ili watu waone uhakika wao. Kwa sababu kuna kitu kama inakwenda chaguo la mtazamaji, alafu kwanza sinema zijatazamwa, watu wanapiga kura alafu hazionekani, alafu kunakuwa na ulakini, anayeshinda inaonekana kabisa alipigiwa kura na nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaleta ulakini. Kwa hiyo hili ni la kwanza walishughulikie. Sijui umenielewa. Lakini lingine ndo kama ile nimesema masuala ya kidogo waangalie ni namna gani wadhamini wanaweza kuwezesha ili na sisi tuibuke. Na ili vile vile niiombe serikali kama itawapendeza yale masuala, hata mpira mshindi anapewa milioni 5. Sasa hata huku na serikali ione hapa hilo eneo. Kwa hiyo haya yangu ni makubwa sana ya kuwapigia kelele. Ule ushindi wa mpira uhamie pia katika filamu kwa sababu filamu ni biashara.
Sawa.
Mimi nataka kabla tujahama kwenye hiyo sekta, umesema iwe kama kwenye mchezo wa mpira. Unataka umaanishe kwamba hizi tuzo ni tuzo unapewa kama tuzo haina pesa?
Kimsingi ni kwamba ni tuzo kama tuzo, hazina pesa. Ndio nilichokizungumza. Sasa kama mama, kwa sababu Mama Samia ni mtu msikivu na ni mwelevu, atutie na sisi motisha ili tuwe na chachu kutengeneza filamu bora. Tuliona mikopo alifanya vizuri. Sasa tunaomba napo katika hizi tuzo mshindi japo aonekane, mama naye anasema mshindi anapata hivi.
Ili na sisi tuhamasike zaidi, ili tukutane katika maeneo mengine tuinuke kidedea.
Mimi niseme kwenye YouTube account yako, kazi ya mwisho ambayo nimeiona ni ile ya Ngondo. Ndio ya mwisho ambayo nimeiona. Na kuna ukimya kidogo hapa zaidi ya kuona matangazo tu yanapachikwa ndani, lakini Madebe, watu wanamtamani kumuona Madebe, wanamtamani kumuona yule fundi wa kufunza watu kutokana na changamoto ambazo anazipitia. Kipi ambacho kinamfanya Madebe asituwekee kile zile vitu ambavyo alivifanya mwanzo?
Katika akaunti ya Madebe Lidai kulikuwa na changamoto kidogo imetokea, ndio maana nikasitisha. Lakini juzi niliachia filamu inaitwa Mkinda. Mkinda niliachia katika channel ya Mali Media. Kimsingi mimi timu yangu naipenda sana kwa sababu ni wasikivu na wana uwezo mkubwa sana wa kuigiza, kwa sababu tuna create wasanii. Kwa hiyo niliachia Mkinda na niwaahidi sasa Watanzania naenda kufanya back to back. Yeah.
Kwa maana hiyo Madebe anarudi tena.
Yaani vibaya mno.
Yule ambaye
Nimesema uaskari wangu utabaki milele.
sawa sawa. Mimi nikutoe huko nikulete huko. Kuna moja kati ya kazi ambayo inafanya vizuri sasa hivi, naweza kusema inaendelea kufanya poa kwenye mtandao wa YouTube, inaitwa Snake Boy. Sijui kama unaitazama.
Naitazama ndio.
Na ni kuna moja kati ya waigizaji wako alipata nafasi ya kuwepo mule.
Yule mtu ni mbaya sana kwenye kuigiza. Yaani yule ana sanaa, yule anaitwa Batani. Ni mtu ambaye ana sanaa ndani yake. Ni mbaya sana kwenye kuigiza. Kibongobongo hapa sijaona anaweza akamzidi katika uwezo, ila ni fursa. Kila kitu lazima kwanza ujitoe, ufahamike, alafu utafute fedha. Kwa hiyo sasa hivi yupo katika kufahamika. Lakini katika ile engo bado sijaona kumfikia. Na 2021 na 2024 watamtambua vizuri sana bwana Batani. Na hata ukitazama Ngondo alicheza nafasi kubwa sana katika Ngondo. Na mule ni mtu ambaye ana sanaa ndani yake. Ndiye msanii pekee ambaye namkubali kwa uwezo wake na namtabiria mazuri bwana Batani. Yeah.
Tukizungumzia Snake Boy, ni filamu ya aina gani kwako, kwa nafasi ambayo umepata kuitazama kidogo?
Ni filamu mzuri. Unajua zile ni filamu ambazo za kufikirika, zinaga comment. Kwa sababu ni vitu ambavyo mtu anafikiria na vieka. Ule utamaduni haupo hapa Tanzania. Wala haupo na wala ukuwepo. Ila ni mtu kafikiria, ni wazo lake, huwezi kulijaji. Sijui umenielewa, ni mambo ya kuchorana chorana. Of course mimi sijasoma hizo historical za watu waliishi hivyo. Lakini yeye ni mtu kaweka wazo lake. Na ni mwandishi bwana Kakoso, ni mtu ambaye anafikiria, kwa hiyo kafanya kitu kikubwa. Tunapongeza kwa hilo.
Tukimtazama Clam tunamweka kwenye nafasi gani? Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Clam tunamweka kwenye nafasi ya marehemu Steven Kanumba. Kwenye jicho lako wewe ni mkongwe na una jicho pevu la kuona huyu anaenda wapi.
No comment.
Kwa nini hapo no comment?
Hatutakiwi tumjaji msanii.
Okay.
Inatakiwa mashabiki wajaji. Wanavyojaji ndivyo tunavyokubaliana. Mimi nacheza sana na jamii. Watakavyoniita ndivyo ninavyokwenda.
Kwa maana hiyo tuangalie jamii inasema nini na sijisi.
Mimi siwezi kumsemea msanii mwenzangu.
Sawa
Mungu ambariki tu, anafanya kitu kizuri sana.
sawa sawa. Kwa maana hiyo neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno langu kwa mashabiki nawaambia tena kwamba ushiriki wa vita uja na kuondoka, ila uaskari wangu utabaki milele. Asante.
Shiriki wa vita huja na kuondoka, uaskari wake utabaki milele. Kaeni nalo ilo kichwani.